Na biso e, Nzambe Kimbangu, tofukami liboso na yo, tala pinzoli na biso.
Tajikuta ndani ya shida na hali fulani, batatafuta tu ndani ya rangi yabo ule mwe atakuja kwa ajili ya kubakombola. Ni kusema ule ambaye alituma Walongo Mfumu Kimbangu wetu angitukula masibo wa Lunungu ni Baba Muumbaji.
Baba Muumbaji ndio alituma Simon Kimbangu. Na alizaliwa wakati gani? Alizaliwa wapi wakati gani?
Asante ya mingi. Mfalme Kimbangu amezaliwa ilikuwa tariki 9 ya mwezi wa tatu mwaka 1989, yani le 9 mars 1889, na ilikuwa pale mjini Nkamba hapa kwetu Kongo.
Aya, sasa unasema alitumwa na Mungu. Alitumwa kufanya nini? Alitumwa na nini?
Asante. Kufatana na jinsi shi batu beusi mukukua yetu kudunia pale mwanzo, tulikuwa na ndani ya baraka, tulikuwa na buzuri, tulikuwa na uhusiano mzuri pamoja na muumbaji wetu kupitia Mungu wetu. Lakini ilifika kipindi wakati wakoloni walikuja kututosha ndani ya asili yetu, kututosha munjia ya Mungu wetu, na ikatubeba ndani ya mateso. Kinzi ilitubeba ndani ya mateso, yeye Baba Muumbaji hata itika tubakie ndani ya mateso. Inafika kipindi la ambayo inaomba tutoke ndani ya mateso, njo balimutuma Mfalme Kimbangu. Alikuya kuikalisha ile yenye ilipotea kwetu, kama vile politike yetu, dini yetu na siansi yetu.
Manake alikuya juu ya politiki, dini na siansi.
Ndiyo.
Ilikuwa ikipotea namna gani? Tufasirie tujue politiki ilipotea namna gani, dini ilipotea namna gani, siansi ilipotea namna gani.
Aksanti bwana mpasha habari. Politiki yetu ilipotea kipindi ne tuliachana kutembea na kukua ya wafalme yetu, tukichunguza ava kukuya ba missionnaire religion bale benye balitumiwa na Portugal, kipindi bazungu wanapata njala juu mesia ba missionnaire habakukuya juu kusema balikuwa biko mukweli wala biko na kimungu yenyewe ilikuwa nabapatia maisha, lakini ginzi abo kwanza kwabo balionekana kukata uhusiano na burafiki na Mungu wabo, na ikababeba baingie ndani ya mateso. Ile kubabeba kuingia ndani ya mateso inabatia ndani ya njala. Alafu wakati banajikuta kuwa ndani ya njala, iliomba batafute namna gani bataweza toka ndani ya njala. Njo ilibaomba kutafuta ba missionnaire, njo banakia kutanika kwetu mu Royaume Congo. Sasa tunasoma kwa masomo wanatuambia arrivée ya Diego Cao mu Royaume Congo. Pale kwa masomo wanatuambia a découvrir l'embouchure du fleuve Congo. Kama alikia découvrir l'embouchure ya fleuve Congo, ni ça dépend rapport na kule kwabo kubazungu, hapana kwetu kubeusi. Sasa kwa sababu she beusi tulikuwa tunaishi pale tuko Royaume Congo, na tulikuwa tunajua ile Congo kama ni nini kwetu, na ile yenye libofanya bafike pale kukuya yabo ginzi shie mwa Royaume Congo tulikuwa bien organisé. Batate yetu wakati balimuona na rangi ya kimzungu, pamoja akasema ndundu, wengine wakazia ni kasa. Na wakati walimuzogelea wakakutana mwili yake iko tofauti na yetu, ginzi lugha hazikuweza kusikilizana. Wakati anasema habakuweza kusikilizana, iliomba bapande kuba viongozi. Nikusema ile wakati tulikuwa bien organisé, tulikuwa na bashefu, tulikuwa na ba de quartier, tulikuwa na ba gouverneur, tulikuwa na ba ministre, yote ilikuwa na jeunesse. Sasa kufatana ginzi yeye bale yote ekipe yote haikukuwa na ile ginzi ya kupata lugha yabo, banatuambia Diego Cao alifanya audience ya simo juu aweze kuatendre kwa Empereur Roi Nzinga Nkuwu mwenye alikuwa anaongoza Royaume Congo. Kipindi amefika kwa Empereur Roi Nzinga Nkuwu, yeye ginzi ile jina yake Zinga Nkuvu iko na maanisha uhusiano yetu sheba kudunia mwili na bale biko mdunia ya mizimu ama dunia ya kiroho, inafanya aweze kuomba lugha yenye bageni bamekuya nayo juu aweze kusikilizana nabo mukuzungumuza. Njo wakati anauliza lugha yabo, banampatia lugha, banaanza ongea. Diego Cao anasema ke kitu imebafikisha pale ni njala yenyeko kwabo, alafu bamebatuma kutafuta fasi ambapo bataweza kutoka ndani ya mateso baweze kupata baraka. Kufatana na ginzi batatetu ile kipindi balikuwa na upendo kuweza kukaribisha mgeni na kila kitu ilikuwa kama kawaida kwetu batu beusi, ndio iliomba kumfungia ile nye itafanya yeye wakati atarudia akwe na rapport. Bato kama kana vile kenye Diego Cao alikuwa nako hakakuweza kusporte bifaa ile yenye balimpatia, ndio iliomba kipindi letu ya Roi Nzinga Nkuwu bampatie bato ya mzuri yenye atarudia nayo na aweze kwenda kupana rapport. Premiere jibu yake wakati Diego Cao anafika kwabo, alijipresente anasema j'ai trouvé paradis sur terre. Ni kusema Afrika yetu ilikuwa paradiso kipindi yenye ilikuwa natembea na politike yetu, religion yetu, science yetu ilikuwa inatufanya hatukuwa na tarajia kuacha budongo yetu ya Afrika twende tutafute maisha nje. Wakati walisikia kama Diego Cao amepata paradis sur terre, iliomba baweze kujitayarisha namna gani bataweza kuya kukamata ile paradis yetu Afrika ikuwe yabo. Balianza prepare machar de combat manini lesele yenye Diego Cao alibambia, mukisema mwende na machar de combat, mwende na mahali fulani fulani, hamutoweza kuresire bale batu juu biko bien organisé na bako na uhusiano na Mungu wabo na biko na uhusiano na mababu yabo, bale benye balishaka acha mwili kwabo banakuwaka na uhusiano nabo. Mukienda ovyo ovyo itafanya muweze kupata esheki. Njo ba ifo baende kuconsulter père spirituel wabo, njo banaenda kwa Pape Celeste 4 wale wakati banamuonesha maarchive ya kuonekana ke bamekutana fasi ile ambapo batu bako ndani ya baraka, lakini au biko ndani ya laana. Njo père spirituel hapo atabauliza bale batu biko aina gani? Anaambia ni ba hivi wa hivi beusi. Mkusoma yake mawakati akaelewa na kumwambia bale batu bako na deni yenu balitiaka batatenu mubutumwa panda 430. Juu tukisoma Exode biko natuonyesha ke batoto ya Jacob balikuwa kwetu Mwafrika na balingia ndani ya mateso panda 430. Kinzi sheria ya baba muumbaji kudunia yenye ulipanda njo utavuna, haiko lwa ya msamaha ginzi leo tunaishi, lakini yenye ulipanda njo utavuna, na wakati kefika ya kuvuna inafaa upande. Juu hauwezi panda maharagi ukivuna mihindi. Njo iliomba ifike wakati yetu tulipe deni, njo banaforme sasa benye batakuya na mission ya kuweza kutuevangelize tutoke mukukua yetu na tuweze kuingia muasili ya bazungu. Njo banakamata tena banaingia mu processus ya kutafuta ba missionnaire benye batakuya kuevangelize Afrike juu tuweze kutoka ndani ya buzuri yetu na tuweze kuingia ndani ya bibaya.
Manake ni kusema wale ba missionnaire njo benye walikuwa maarme yabo sasa.
Ni kusema
Juu bakuye banyanganye ba Afrike byabo.
Bamissionnaire ni arme ile yenye ilitengenezewa na bamissionnaire. Sasa tunabasikiaga na kubasoma mu bitabu yabo, she tunazaka ni ba homme spirituel, batu ya Mungu moya hivi, mais ilikuwa ba malfaiteur, parce que ni kusema kama niko nataka enda conclure nyumba ya mtu wa nguvu, siwezi enda tafuta mtu ule mwenye ni wangu wa samani, njo ndaweza kusema nilete nafasi ile yenye ninayo kuko mtu wangu wa nguvu, lakini ndenda tafuta bale benye balishashindikana. Ni kusema wachagule ba missionnaire balingia ma prison, bakatafuta ba malfaiteur, ba mwizi, bale benye basha komalia mkusema bongo, bakabapatia tena séance ya 3 ans. 1482 Diego Cao anatoka kwetu Mwafrika. 1485 banakuya na bamissionnaire politique, religion na science juu bakuye kututosha mkimungu yetu na kutuingiza. Ni kusema na avec ukuya yabo balikuya na arme. Ni kusema kama mtu anakuya kuingia munyumba ukia kushambulia, haezi kukia mikono mitupu, ifo aprépare bunduki ile yenye itamufanya yeye aweze kuya kukuresire kuona ikala jwani anoko mwenye nguvu, njo bakaprépare arme, balikia na Bible.
Aya, asante. Tuko tunazungumzia mission physique ya Simon Kimbangu. Mission physique, alikuwa na mission gani physiquement? Na ukapenda kuhusiana na sisi, unaweza tuma ujumbe fupi ku 09 99 22 70 07, 09 99 22 70 07, ama unatuma ku 04 090 38 34 038, 090 38 34 038. Na ndugu hapa iko anatuambia kuhusu mission ya Simon Kimbangu, manake Kimbangu alikuya kulibérer
Ndio,
peuple congolais, peuple africain ku sous l'égide ya mtu mzungu. Sasa kama alikuya kulibérer, eske alikuya kupigana? Alikuya na nguvu gani? Alikuya namna gani?
aksanti. Hatutajilimite tu peuple africain, lakini tutasema ku race noire ya monde entier, parce que tukichunguza mtu mweusi wote kwenye anapatikana kudunia ni ameonekana kuzaraulika. Ni kusema nguvu ile ambayo alikia nayo, alikia na nguvu ya Baba Muumbaji, yeye mwenye alimtuma ndani ya kazi. Mkumutuma yake Walongo Mfumu Kimbangu kufatana jinsi she tulipotea pale 1491 Zinga Nkuba anapokea baptême, ilikuwa le 3 mai ya 1491, akatudéconnecte déjà na monde spirituel yetu, akatudéconnecte na Mungu wetu, na akatubeba déjà mupwe ya kukuwa sous-colonisé. Ginzi christianisme iliingia kwetu, haikuingia munjia ya mzuri, tukichunguza na kuangalia. Alafu mfalme Kimbangu mkukuya yake, ginzi tunasema alizaliwa tariki 9 ya mwezi wa tatu ya 1889 pale Mbanza Nkamba. Alikuja na nguvu ya Baba Muumbaji. Nikusema mbele kwanza azaliwe, ginzi alikutana batu beusi, tulionekana maisha yetu kukufa. Mbele azaliwe, nguvu yake mfalme Kimbangu ilikuwa kwanza ku dunia ya mwili, sababu mfalme Kimbangu mbele azaliwe pale Nkamba, mtu alikuwa anaacha mwili, yani kukufa, habakuwa nakimbizia kuzika wala kuweka morgue, lakini wamama na badada balikuwa nakuja na biko naimba nyimbo. Ile nyimbo ilikuwa expire déjà ndani ya mji wa Nkamba juu ya kuonesha ukubwa ya ule mwenye anakia vala ile jina. Balikuwa banaimba Kimbangu fula mwanalele, Kimbangu fula mwanalele, Kimbangu fula mwanalele. Mpepeo inatokea mashariki, na wakati nafika nafasi ile ambao mtu alionekana kufa, ule mtu anapata tena kuwa mzima. Pale mfalme Kimbangu hayazaliwa, lakini jina yake iko inaonekana kufanya kazi kudunia ya mwili. Inakia fika mwele wakati ya kuzaliwa, amezaliwa kama batoto bengine. Baba yake banamwita Tata Kuyela, mama yake anaitiwa Mama Lwezi. Alineza miezi 9 mutumbu, hakuzaliwa prématuré. Amekomala sawasawa na batoto bengine, amesoma na mwisho amekomala. Imefika kipindi ile ambao iliomba aanze kazi. Membele aanze kazi, alianza tafuta kazi ya maisha, akafanya safari kutoka Nkamba kwenda Kinshasa, anapata kazi. Wakati yenyewe bengine banenda pokea, yeye anakia fika kupokea, banamwambia ulishapokea, ijapokuwa anajua yeye hayapokea. Mwezi ya kwanza ya pili, benzake wananjo anaanza pata nguvu ya baba muumbaji ni mwanataludi, anaanza mwambia wakati menea ya kwenda kufanya kazi. Yeye alikuwa anazia ni ile kazi iko nafanya, lakini ilikuwa ni wakati ya kwenda kuifanya kazi ya kutufundisha shie batu beusi. Amefanya commerce kidogo, badala anapanga kurudia mjini Nkamba. Alikuwa anarudia munjia, akapata samaki yake ya nzombo, anauza ja kubebea batoto. Kufika munjia, anakia kutana na baaskari bana umenase, kisha kumenase ile samaki banaibeba. Askari ule mwenyewe alionekana kuibeba ginzi ye mfalme Kimbangu wetu wangitukula masiwa na nungu alionekana kuregrete kufika mbele ya batoto, samaki imebebewa inamfanya kwa nile huzuni. Ule mwali bebake ile samaki, kila chote alikuwa anakula, alikuwa anasikia tu ni harufu ya samaki. Mfalme Kimbangu anafika ndani ya mji wa Nkamba, alikutana pale mama Kiatondwa alikuonekana kuwa mgonjwa, na wakati anafika mbele yake, nguvu ya baba muumbaji kwa anamwambia ombea mama Kiatondwa, ombea mama Kiatondwa. Mfalme Kimbangu anafika, anambama mama Kiatondwa mkono, anamwambia sasuka munakumbu ya tata mpungu tulendo, yaani shimama munguvu ya Mungu wa mababu zetu. Mara moya mwenye alikuwa mgonjwa maututi kufa, bako nachunga tu kwenda kuzigu kusema pumzi ikatoke ndani ya mwili, anaonekana kushimama na kukuwa mzima. Wakati yenyewe ameonekana kuwa mzima, mkukua yake bana nasema manake ginzi alifika akampatia tu mkono, yenyewe alikuwa alionekana kumuloga. Lakini kisha siku kidogo mamake Atondo akaelewa kwamba haikukuwa bulozi, lakini ilikuwa nguvu ya Mungu ambayo inaonekana ndani yake juu ya kumpatia uponyaji. Mfalme Kimbangu anashimama, anaanza tufundisha tariki 6 ya mwezi wa 4 wa 1921, atufundishe nini inacha tunabakia ndani ya mateso na tufanye nini juu tutoke ndani ya mateso. Mfalme Kimbangu wakati anaanza ile kazi tariki 6 1921 alifanya kazi ya ajabu sana, lakini ya huzuni, kipindi ambapo anaonekana kutufundisha shie beusi ginzi alionekana kuja na ile habari adui mzungu ule ambao alionekana kupanda ndani ya vichwa yetu batu beusi, anda kututumikisha shie beusi na kuanza kukamata ile nafasi ambapo ule ambao anaonekana kufundisha banakuya banalunguza manyumba na kuwa batu bengine kupiga fimbo. Asa mfalme Kimbangu akakutana kwamba sikukuu ya juu ya mateso ya batu beusi, lakini nilikuya juu ya buzuri ya batu beusi, njo atachukua wakati ya kujitoa. Mfalme Kimbangu akakumbanaka, lakini alionekana kujitoa.
Alijitoa juu ya nini?
Asante sana. Alijitoa kuonekana kazi ile anaonekana kuwa nakuya nayo sheba ndugu yake beusi, tuko nashindwa kumwelewa.
na tunaonekana kuipiganisha, na ginzi alielewa kwamba akili yetu inaonekana kuwa ndani ya prison. Ginzi iko ndani ya prison, inaomba ajitoe juu aone namna gani atatutosha ndani ya prison tupate kuwa na uhuru yetu. Njo akajitoa kwa ajili yetu, maana ni mkombozi kwetu, sababu kazi alikuwa nayo kwetu, alikuwa kujitoa juu ya kupata uhuru yetu.
Alijitoa kwa nani?
Aksanti, alijitoa kwa viongozi ile wakati bale benye balikuwa natumikisha bale ba ndugu yetu mukukuya kupiganisha juu ile wakati mzungu alionekana kuwa kwetu kama vile 100%, haiko sawa vile leo mzungu alionekanaka kuenda, lakini akabakia ndani ya vichwa vyetu. Pale mwanzo alionekana kuwa fiziki, njo alitutumikisha mukupiganisha mfalme Kimbangu. Le inafika kipindi ambao iliomba aende, na wakati aonekana kuenda alibakia ndani ya vichwa vyetu, ila mfalme Kimbangu njo kwenye tuko pale, bwana mpasha habari, alionekana kujitoa kwetu kwa ajili hakukuya juu ya bubaya yenye ilionekana juu habari alikuya nayo ni habari ya buzuri yetu, ya uponyaji yetu, lakini inaonekana bengine kuipiganisha na inaweza leta bifo na mateso kwetu. Njo ilimuomba na kumubidi achukue nafasi ya kuonekana kwenda kujitoa. Muko munaua batu juu ya kusema munamtafuta Kimbangu, mie huu minaonekana kia kujitoa juu ya nini? Alielewa kama batafunga mwili yake, lakini kazi ile alikuya nayo ya kuponesha mtu mweusi, ya kuponesha Afrika habataifunga. Njo akaitika kujitoa, bwana mpasha habari.
Sasa unasema hapo kama physiquement mzungu alikuwa physiquement na mzungu akafunga Simon Kimbangu physiquement na akamuua physiquement. Na leo umesema kama tulibakia na mzungu mkichwa, haiko tena physiquement kwa leo.
Ndio,
Sasa na nyie Simon Kimbangu physiquement haiko tena. Je, mnapiganisha ile kutawala ya mzungu hizi masiku?
asante sana. Walongo Mfumu Kimbangu baliacha mwili, ilikuwa tariki 12 ya mwezi wa 10 na thamani, le 12 Octobre 1951 njo baliacha mwili. Hatutasema kama habako ndani ya mwili, sababu tukichunguza mkukua yake mbele mfalme Kimbangu aache mwili, alikuwa aliacha unabii zake zile zenye tuko tunatembelea kwa sasa na ziko zinaonekana. Sababu mfalme Kimbangu mbele ya kuacha mwili alisema kwamba kufatana ginzi nilikutana mtu mweusi alionekana kulogewa ndani ya kichwa yake, lakini nitabatumia mfundishi, na ule mfundishi atakuya na nguvu ile ya Baba Muumbaji ambayo itakia juu ya kufundisha mtu mweusi atoke ndani ya bujinga apate kukamata kukua yake. Ni kusema leo kama tuko ndani ya kazi haiko shi peke, lakini mfalme Kimbangu iko pamoja nasi ndani ya mwili, sababu iko alisema yeye peke ndakuwa pamoja na mfundishi, na mfundishi ule ambao tuko nayo iko leo tunambana mwita Mfalme Nkusu Kiamu Nzalapanda na Ngola Nesongi ya Nzila.
Okay, sasa sijue kama na kuita hiyo jina ya Simon Kimbangu inakuwa na nguvu gani kwa kupiganisha hiyo colonisation.
Asante sana. Sasa tunasema kuitiwa jina ya Simoni inakia kutanika ni jina za butumwa, ginzi tulikuwa tuko tunazaliwa ndani ya butumwa. Ni kusema mkukwa ya mzungu ginzi alitukamata kama vile maimbwa zake, juu kati ya imbwa na mwenye imbwa, mwenye anapatiaka jina ni mwenye imbwa ndio anapatiaka imbwa yake jina. Na shetu kuchunguza mkukuye ya mzungu Mwarabu, hakuna Mwarabu mwenye anaweza sema anavala jina ya Kambale, Anavala jina ya Sivyendera, lakini tunakia kutana kwetu shi beusi ginzi tulishakuwa batumwa, tunakatala na majina zetu, tuna préférer kuitiwa majina za kigeni. Sasa shie kwa heshima na kwa bukubwa ya Walongo Fumu Kimbangu, juu hakuna siku yenye kulishaka kuwa nikutane balisema waite Yesu Kimbangu, juu yaitiwaka Yesu Kimbangu. Asa ginzi yeye Yesu hakubebaka jina yetu Afrika, ama Muhammad hakubeba jina yetu Afrika, njo ye wetu Walongo Fumu Kimbangu mkwanza yake mission le 6 avril habakumwitaka Simoni, balimuita Mfalme Kimbangu, sababu alisema mie siko Simoni, lakini niko Mfalme Kimbangu kwa sababu nilikuya juu ya kugombola taifa ya Kongo, watu weusi. Nikusema kuita ile jina Mfalme Kimbangu, nikimwita Simoni sa vile niko namkosea adabu. Mheshima zote za mimi nampatiaka na adabu zote nampatiaka, siwezi muita Simoni bwana mpasha habari.
Manake hapa inakuwa sawa vile ni contradiction kidogo. Alors kunakuwa Simon Kimbangu, église kimbanguiste, Simon Kimba, envoyé par Jésus-Christ Simon Kimbangu. Nyie inakuwa je? Nyie hamuko ba Simon Kimbangu?
Asante ya mingi, she hatuko ba Simoni, lakini tuko ba Walongo Fumu Kimbangu wetu angitukulu masivo londo alundu. Saba nasema,
Bale benye wanamuita Simon Kimbangu.
saba nasema bwana mpasha habari, saba nasema Église du Christ par son envoyé Papa Simon Kimbangu. Mie sami najua na mimi nachunguza na kuangalia bukubwa ya Walongo Fumu Kimbangu na kutanaka banakosa adabu sana. Juu Walongo Fumu Kimbangu mkazi alifanya haezi tumiwa na Yesu. Walongo Fumu Kimbangu mukukua yake mumisio yake ndio alifungiwa. Me mutu yuko mu prison na iko naonekana mu province saba hapa Mkongo iko nafundisha. Maana alikuwa na ile kibaba muumbaji ya kuenea ndani yake. Asa ukishasema esele mtu mwenye balikamata bakamtia nefiske kama ku msalaba, nefiske kama ni 3 heures dita, balimuchomeka mkuki mumbavu akaacha mwili, kisha akikamata grand prophète sawa Walongo Fumu Kimbangu mwenye anaacha unabii zile zenye ziko onekana kutembea kuanzia kwetu Mkongoti kwa batu beusi ginzi tuko nda tunateseka Bulaya yote Walongo Fumu Kimbangu aliprédire. Kisha leo kufatana église ginzi baliunda mkundiwa ya église kimbanguiste kufatana na ginzi shie beusi tulipata nguvu ya baba muumbaji. Juu badala Walongo Fumu Kimbangu mkwacha mwili alisema kama tawatumia nguvu ile ambayo itakuya kwa ajili ya kupatia nguvu ya kukimbiza adui. Walongo Fumu Kimbangu le 4 janvier nguvu ile inaonekana ya 1959 tunashimama batu beusi tunashimama na kuambia mzungu hautalala hapa sababu hii budongo ni ya mfalme Kimbangu. Asa ginzi adui mzungu alelewa kama revolution imekuya na jina ya mfalme Kimbangu, ni kusema kama ile église kimbanguiste wakati itaonekana itakiazimisha christianisme na Islam. Njo iliomba bawapate wakati ya kukamata batoto ya mfalme Kimbangu, bakaenda basomisha mu colonie scolaire ya Boma pale mu Katoliki. Ni kusema wakati bana baformer, bali baformer comme ba chrétien, njo banakia baotoshia église du Christ par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Na église yao ya kwanza inaonekana kwa Belgique, ni kusema kwamba haiko église yenye iko juu ya profit yetu banware, na ndio maana hatuwezi sema bale ni bakimbangiste, parce que kimbangiste ni idéologie, ni révolution yenye kimfumu Walongo Fumu Kimbangu balikuya nayo.
Aya, tunasema tuko ku 09 99 22 70 07. Wale ambao wanatufuata wanaweza tuma ujumbe fupi 09 99 22 70 07 ama 090 38 34 038, 090 38 34 038.
Kuna wandugu ambao anasema jambo lakini hasemi jina na wapi anatufata. Dada mwingine aliuliza anasema nawaza hii aliitumia Farao, umeoneza mjibia tu, nawaza kuna tufata kwa saa hii. Jambo kaka, na mie nilikuwaka naenda kukanisa, lakini nilipata mtu wa kunitunza, kisha iko naita mababu, nilifanya zambi au? Na nyie mnakurare ku mababu?
Asante sana. Kama mtu alikutunda na akaita babu babu, tate yako analeta jibu, haukufaa makosa. Leo kama tuko tunateseka mahopitali, kama tunaweza pagusia kidogo wanampasha habari. Leo kama tuko tunateseka ndani ya mahopitali, ndio tunasema iko naomba tupate uhuru yenye iko total scientifique, spirituel na religion. Juu ule kama iko nafanya ile kazi pale mkujivicha ama mkunani menjo tranjo mama matunzo yetu batu beusi, mamagonjwa mingi zinayala mamwili za watu hapa, zimoya ziko za makaa spirituel, zingine ziko za makaa physique. Juu tulikula vibaya tukakunya vibaya, inatuletea magonjwa mamwili. Yengine inakuwa ni makaa spirituel.
Sawa, ile yenye Simon alitunzaka ule mama ulisema kama jina yake nani?
Mama Kiatondwa
Ilikuwaka mama, ilikuwaka spirituel ama ilikuwaka physique?
mwile pwe pale tutasema ilikuwa ni kai yenye ilikuwa Walongo Mfumu Kimbangu akuishia tu mama Kiatondo. Yeye alikuwa njo na guérison totale. Inaweza kweli kuwa spirituel ama physique. Yeye mungambo wake aliponesha juu mkuanza kazi yake le 6 avril habakwanza onekana tena kuleta mumoya, lakini bakwanza leta njo bagonjwa kuliko baende kwa hospitali, balianza baleta kwa Walongo Mfumu Kimbangu, bana batandika chini, anapita kivuli yake inaponesha watu. Ni kusema ile pwe ya Walongo Mfumu Kimbangu mkutunza iko tofauti na ingine mahali, paske yeye alikuwa na ile nguvu ya mwanzo ya kibaba muumbaji, na ile nguvu ya kibaba muumbaji iko na namna na jinsi ya kutunza kila magonjwa. Sirika ya ule dada kama yeye alienda kwa mtu mwaka akaita nguvu ya mababu ikamsaidia ikamtunza, hayakuwa na kosa, si alipona. Sasa eske yeye naye anaamini ile nguvu ya mababu ndani ya maisha yake? Sasa pale ya responsibility yake naye juu ya kutafuta naye nguvu ya mababu inaonekana kuwa wapi?
Na ndugu mwingine anasema bonjour, mimi naitwa Dieudonné, ulizo yangu napenda nijue entre Mungu créateur na mareligion mwanadamu anapashwa tegamia nani?
Asante ya mingi sana. Ma religion na baba muumbaji Mungu créateur. Sawa, nasema kwanza Mungu créateur, kunakuwa tofauti ya Mungu na baba muumbaji. Tukisema se tutegemee nani entre, tutategemea baba muumbaji. Surtout mupwe ya religion leo banoire baafrike tuko na fréquenter ma religion étranger hazitupatie ma solution hata kidogo kubinye tuko natafuta. Seke kwa hiyo wakati tutajiconfier mu religion yetu à travers baba muumbaji, juu ile religion njo iko na turelier na Mungu wetu, kisha Mungu wetu anatuunganisha na baba muumbaji.
Aya, turudie ndani ya mada ambayo tulikuwa tunazungumzia mission yake ya Simon Kimbangu. Je, umehakikisha kama ameponesha watu wengi depuis anakufa? Kuko mtu mwingine ndani ya hiyo Eglise Authentique ya Simon Kimbangu naye anaita jina ya Kimbangu na watu wanapona?
Asante ya mingi bwana mpasha habari. Juu ya uponyaji, unaona shida yenye ilitufunga sana ni miujiza, na kama utaonesha mtu muujiza, jungekuwa miujiza kama tulishaka pona juu Walongo Mfumu Kimbangu alifaa. Kwa hiyo wakati miujiza iko nafanyika, lakini kitu yenyewe kwanza, kwa hiyo wakati yenyewe iko mupwe de base ni kufundisha mtu mweusi enseignement. Me miujiza iko inafanyika, yeye Fumukusu kya munzalapana na ngola nesuni ya nzila bako banafanya ile kazi, na jusqu'à hata ndani ya nguvu ya mababu Ukipratike tu nguvu ya mababu kwenye huko, utaona nguvu, utaona ni miujiza ambayo unataka.
No, unaona tukikamata mfano, Yesu aliponesha, Yesu akakufa, Petro akaponesha, Petro akakufa, bengine ba Jean ba nani bote walifanya ile kazi. Sasa kuna kwa bengine wameendelesha ile kazi kabisa, wanakuletea mgonjwa anapona.
Asante sana. Bako ndani ya religion africaine. Ukifika huko mgonjwa, kufatana na kukua yako, kazi itafanyika. Ni kusema mission kwanza ya Walongo Mfumu Kimbangu premièrement haikukuwa miujiza. Alifanya miujiza juu ilikuwa ndio kwenye beusi bali tufungia. Ila kitu tunasema kwanza, bwana mpasha habari, pwenye tuko kwanza kwa hiyo wakati juu ya maisha ya mtu mweusi ni enseignement, mafundisho. Juu mafundisho yote tulipokea ya kigeni njo ilituferi tufe kuignore enseignement yetu. Njo ginzi Walongo Mfumu Kimbangu alielewa kwamba batoto onekana kufungwa, aliingia mprizo pendant 30, ilikuwa na sababu yake. Mkwacha mwili yake, hakuachaka mwili mprizo, aliacha mwili muhopitali. Leo kama unakia kutana maprizo leo wanatia mahopitali, c'est parce que mzungu alishaelewa kwamba wakati mtu anaacha mwili, akiacha mwili iko ndani ya hospitali make anakamata ile familia yake ndani ya prison na banashikuta ndani ya hospitali. Lakini akikuwa ndani ya hospitali ya nje, deja ameacha ile familia ndani ya hospitali, inomba wapate mganga ukia batunza. Njoo ni kusema ginzi shie batu beusi tulionekana kuwa ndani ya prison, balitosha ndani ya prison, tukaonekana kuwa ndani ya hospitali. Ndani ya hospitali nomba daktari akuye, njoo daktari tuko naye leo Fumukusu Kiamu Ndalapana na Ngola Nesoni ya Nzila, ambayo iko na kia kutufundisha ndani ya Vuvamu.
Bon, tuko tunaenda nyuma mwisho ya nani kwa kuwa wakati na inasonga mbele. Huyu mwenye unasema boss, jina sijue tena, repetea hiyo tusikie.
Fumukusu Kiambu Nzalapana na Ngola Nesoni ya Nzila
Sasa yeye iko wapi?
kwa leo anaishi Kinshasa.
Sasa mie mtu wa hapa Goma, je, nda beneficie mimi nagonjwa, yeye atakia nitunza namna gani?
Asante ya mingi sana. We mtu hapa Goma ukabeneficie deja Fumukusu Kiambu Nzalapana na Ngola Nesoni ya Nzila anajeneza kupitia masantre zile zenye amedistribue nafasi yote kwenye Vuvamu imepatikana. Ni kusema Goma tuko na Vuvamu
Maanake ni kusema Vuvamu njo inaendelesha ile kazi.
ile mission.
Na Vuvamu yenyewe wapi iko wapi, haisikilikane.
Kwa leo Vuvamu tuko Goma, tunakuwa ngambo ya majengo pale kote ya Vision 2020, unakuwa sale mwevi pale Prince Royal, ukapiga macho mkartie utaona picha Walongo Mfumu Kimbangu. Ukifika pale utakutana balimu na mafundisho yote na yote, utakuwa no shida, utapata majibu.
Sasa kwa kumaliza, sijue kama unaweza kutuambia watu ambao wanatufata hapa waretenire nini kukazi ambayo Simon Kimbangu alikuwa kufanya, waretenire nini sa mission physique.
Asante sana. Kufatana na ginzi batu bako banatufata, bandu yangu batu beusi, kuishi ndani ya bujinga inachaka batu banaendelea kudemere ndani ya mateso. Mfalme Kimbangu alikuya na liberation totale yetu batu beusi kuanzia 1491 kufika ti 51 balionekana kusimama na kufanya kazi. Sasa kama tena tunataka tuweze kupata mwangaza na kupata uhuru yetu, tujiconnecte, tujideconnecte na ile ma esprits étrangers na tujiconnecte na esprit ya Walongo Mfumu Kimbangu wetu angetukula masivo londo ya Lunungu, sababu yeye ni yote kwetu batu beusi. Kinyume ya kukua yake, tunakuwa na propos ya mariage mwa hivi yenye lendafanyika Belgique na Eglise Kimbanguiste mama kama Mpasiko. Wakati wanafika pale wanawapatia sale, mwisho wanafanya madesordre. Kile wakati alikia nabambia ni mzungu, lakini iko nabambia sasheleke hamutaweza kureconnaître mfalme Kimbangu, Afrika haitajasortiraka musufransi. Sasa ni kusema take banware hatuyaweza kumujua yeye mfalme Kimbangu kama vile sauveur, kama vile muunganishi wetu na baba muumbaji.
Afrika hatutaweza kujidéconnecter mu mashida zote. Ni kusema mfalme Kimbangu ni majibu ya shida zote zenye tuko tunapitia leo sur plan physique, spirituel na mupolitique.
Ujibie tu kaka huyu kidogo ili tuweze kuachana. Nasema ni mimi tena Dieudonné, merci sana na réponse yenu, lakini juu ya nini sasa entre nous les chrétiens kuko benye banamutegamia Mungu muumba kupitia Maria, bengine kupitia Dieu Père, Fils et Saint-Esprit, na bengine banamuomba direct Mungu créateur comme les musulmans? Eske inaweza fasiriwa ile?
Tukichunguza message yake na jiadresser ku ba chrétien, na ukiangalia kinzi christianisme naishi ni désordre na désordre, juu nakutana ba ni basebeka bakatolike banini banini na wote ni mumoya, yote ni kuleta tu désordre. Mais ni kusema kwamba yeye sa vile iko nasema ni Dieudonné ni noir ginzi iko pale, ifo atafute religion yake, religion africaine.
Aya, asante sana wandugu wapenzi, tunafika mwisho wa kipindi hiki. Tulikuwa tukizungumzia mission physique yake Simon Kimbangu, mission physique yake Simon Kimbangu. Ndani ya studio tulikuwa na wageni, jina ziko nguvu, lakini wanaweza tena kurappeler majina zao pour que muyue tulikuwa na wanani ndani ya studio.
Asante ya mingi. Ni mzee Kambale Nkulu Mulinda, ninakuwa mwanafunzi ku Vuvamu.
Naye alikuwa Tsongo Kwabo Mshunganya, na sisi tuko wanafunzi kuvuvama.
Na sie tulipatikana sa vile mzee Amani Biringoma, tuko kati ya wanafunzi kuvuvamu Mbanza Goma.
Anasi ni Baraka Chikuru ni Nshombo, na mimi niko mwanafunzi pale Kuvuvamu. Ni Baraka Chikuru, mtoto wa Nshombo, maake na mimi niko mwanafunzi tu pale pale Kuvuvamu. Asante amini.
Aya, asante sana wandugu ambao wanatufata. Mbusa Sivyendela alikuwa akituweka hewani. Prosper Nsi, asante kwa kutufata 5 juu ya 5. Deo Lusheke alikuwa kwenye microphone. Tutakutana na siku ya posho ijayo.
Asante.